Na watu kila kona. Ansikia, soma Biblia yako. Sio kila kona hivi alikuwa anaongea na watu. Kuna muda walikuwa wanakuta wanakuja watu wana shida nyingi, anawakimbia. Wangapi mwaisoma Biblia? Anawakimbia, anaenda wapi? Anaenda mlimani huko kuomba ikani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nguvu ina tabia moja, mtoto wa Mungu, kuna sehemu nakupeleka. Nguvu ina tabia ya kupungua na ku unaweza ukawa umeokoka, lakini kuna namna ya kuongeza nguvu, lakini kuna namna nguvu inapunguaga. Na ndio maana mtu yeyote aliyeokoka kwenye simu yake aangalii kila kitu, maana kuna picha zinaharibu nguvu ya Mungu. Na ndio maana iwezekani umeokoka unakaa kwenye tamthilia masaa 3, utaona maono saa ngapi, mtoto wa Mungu? Si utaanza kumuota huyo wanaitoka wakina nani hapo? Utaanza kumuota Jumong amekutembelea usiku. Utaanza kutudanganya hapa, ndevu kama za Yesu. Ni Jumong huyo ambaye alikutembelea, sio Yesu wala nini. Unamwangalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Vinapunguza nguvu hivyo vitu. Ndio maana nashangaga, kuna kipindi fulani hivi nikakutana na mhubiri mmoja, uzuri wake hata simtaji, kwa anisaidie, anisamee tu, namtaja hapo, hata akiniona huko kwenye mtandao, ila jina lake sijataja. Nikakuta mhubiri mmoja ananiambia, man of God, hey, kuna movie fulani nazipenda sana, ni movie tu za kawaida. Kwa anakuwa naangalia movie, kupigia simu, vipi man of God, upo? Ambia niko hapa na check movie and then nakurudia, hii movie nzuri sana. Nikamfuatilia nikaona ni mtu wa movie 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 movie. Wewe mtumishi wa Mungu, movie movie, Mungu hapo. Hizo revelation utazipata wapi? Aliyetengeneza movie ametengeneza project ya fedha. Unanisikia? Unapomwangalia ni unampa value. Yeye yuko pale ile usizani aliigiza tu akufurahishe, hakuigiza na target zake, aliigiza na target atengeneze fedha yake. Umeacha kuomba, unakaa mhubiri movie ya masaa 4 inaisha part 1 part 2. Mhubiri wa injili hivi kwenye movie. Hiyo nguvu ya Mungu utaipata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haya, sawa. Kuangalia movie sio dhambi. Basi wanasemaga wenzetu suni, basi iwe suna. Basi kwa mwezi umeangalia mara moja au mara mbili. Haya, wewe una tamaa sana ya movie, umeangalia mara hii. Wewe ni mhubiri, hiyo nguvu itaipata. Wewe mlokole unayeshinda kwenye tamthilia masaa 4, kichwa yako inashinda kwenye tamthilia, nguvu ya Mungu inanyonywa kwa taarifa yako. Unayeshinda kupiga mastori ya ajabu ajabu, maana yule, maana yule, maana na yule, hiyo nguvu ya Mungu utaipata wapi wakati inanyonywa kwenye mastori ya ajabu hayo? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuna vitu sio vya kuvifanya kwenye maisha. Juzi tu hapa nilimwekea mwanangu nanili. Nimemwekea nanili laptop, nikamwekea kidogo laptop ndogo hii. Angalie. Baba anataka katuni. Akaniappoint, yuko hapa, alikuwa anaongea ingeongea. Akapoint, nataka hii, nataka hii. Nikasema hii siwezi kuangalia. Naangalia, anaangalia nini anacho gain. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yeye anataka, yuko chini ya uangalizi wangu. Akikuwa atafanya huko anachotaka. Naambia hiki uangalie. Hakikupi kitu. Ngambia mwanangu nisikilize. Unanisikiliza Shaini? Ndio baba. Sasa hiki hakikuongezei chochote. Angalia vitu vya to build your mind, kinachokujenga, kinachokusaidia, kitakupa hata hatua fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako sio kila kitu cha kuangalia, hata kama una TV nyumbani. Vingine vinakudestroy.
Vingine vinanyonya nguvu ya kiroho, vingine vinaharibu akili yako. Mwambie sio kila kitu cha kuangalia, haswa karne hii, sio kila kitu cha kuangalia. Acha nikwambie na hiki kingine, sio kila mtu rafiki yako. Unanisikia? Mithali inasema ajitafutiaye marafiki wengi hujitafutia maangamizo mengi. Unanisikia? Haiwezekani wewe kila mtu tu rafiki yako. Hakuna hiyo. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Sio kila subiri nikusaidie na hii kitu. Spiritual smart people hawali kila kitu. Watu smart wa kiroho. Na siku hizi wamejanjaruka, hata wengine hawajaokoka tu, wako huko wa kidunia wameelimika tu, ila hali kila kitu. Hali kila kitu. Unanisikia? Anaangalia ninachokula hiki nina benefit nini kwenye mwili wangu. Unanielewa kanisa la Mungu? Hiki ni kila, kuna vitamini gani naingiza? Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ya kubugia bugia kila kitu utakufa mapema. Wewe ni hapa tu, kila kitu twende. Mandazi yaliyochakatwa twende, yenye sukari nyingi twende, yenye kapilipili kidogo twende. Yaani wewe ni twende twende, utakufa mapema. Unanisikia? Na hii Mungu anataka ikusaidie. Kuna mtu anaponywa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi maisha ya mbaa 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 kila kitu. Unanisikia? Dunia ya sasa unachofanya, shetani yuko kazini. Ukiweka TV hapa yuko naye kazini pale. Ukiangalia vitu vibaya unanyonywa nguvu ya Mungu. Angalia mambo ya kuyangalia yenye maana, yenye kukuletea faida na kukujenga. Haleluya! Kula vinavyokulika vyenye maana. Hii kitu mke wangu anafahamu. Anafahamu mimi mama prophet hapo. Ni kila naangalia hii inanisaidia nini? Mimi nina safari ndefu kwenye hii huduma. I'm very young bado. Nataka nifanye hii kazi, nifunge, niombe, nisikilize Mungu. Sijawahi kulizika hata kidogo. Sijafika hata robo. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kula makorokoro yaniharibu afya. Alafu vitu vingine hamjajua. Shetani ametega vitu vingine kwa njia ya nini? Ya chakula. Utamshinda huko, haleluya, kwa jina la Yesu utamkemea. Lakini kwenye chakula atakunasa huko. Unashangaa mara kaa una gonjwa la aina fulani kwa sababu ya chakula cha aina fulani. Hata nimemkamatia hapa hapa. Na miaka tunayoendea hii ni mwaiongea hapa, nairudia tena, prophetical message. Hii miaka tunayoendea mbele huko, shetani atatumia chakula kwa ajili ya ku destroy people. Unanisikia? Atatumia nini? Ninakwambia. Nikupe siri. Dhambi imeingia kwa sababu ya nini? Dhambi imeingia kwa sababu ya nini? Walikula wasichopaswa. Shetani atamaliza game na nini? Ili adestroy afya za watu, aharibu watu. Mimi nakwambia kuna tajiri mmoja mkubwa sana ananunua mbegu. Wangapi mnamfahamu? Mzee wa kanisa namfahamu. Na mwingine nani namfahamu? Maana ni mwai jadili naye. Ananunua mbegu za kienyeji, anataka aziongezee vya kuziongezea. Kama una simu, una simu kubwa, utamtafuta, utamuona. Tajiri mkubwa huko duniani. Niko kwenye media, sitaki nimtaje. Ananunua, anaongezea chemical mule. Na ndio anataka ateke soko. Baadaye ndio awe muuzaji wa mbegu duniani kote. Lakini kuna kaagenda kamejificha hapo kwenye vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwangalifu, mwambie jirani yako sio mtu wa kubugia bugia. Mwambie tena usiwe mtu wa kubugia kila kitu. Chochote unachokula angalia kinakuingizia faida gani, kinakupa profiti gani ndani ya mwili wako. Bwana.